Tabia,
Huyu mtoto, huyu
Abe,
unafanya nini chumbani kwangu?
mtoto wa jirani, kanga moja kifuani, bila ya nguo ya ndani, amejilaza
nilikuwa nimekuja kukusaidia kudeki, ghafla tumbo likanikamata.
hofu imenijaa moyoni,
Okay.
mara alembue, mara akonyeze, ili mradi aniingize majaribuni.
Pole.
E Mungu nisimamie.
Kwa hiyo umekunywa dawa?
Hapana,
Inabidi uende nyumbani. Sawa eh? Na nikakuchukulie dawa, sawa?
sitaki dawa.
Sasa utaponaje usipokunywa dawa?
Wewe.
Mimi kivipi? Tabia. Hebu subiri, subiri. Tabia, subiri basi. Tabia. Subiri basi. Tabia. Tabia nini? Tabia. Unafanya nini?
Hivi wewe ni mwanaume gani usijua kusoma alama za nyakati? Sasa basi, chagua moja. Tufanye mapenzi au nimeze funguo, halafu nipige kelele kwa unanibaka.
Tabia. Tafadhali. Please.
Huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto wa jirani, kanga moja kifuani, bila ya nguo ya ndani, amejilaza kitandani. Nami niye mtu wa Mungu, hofu.
Za asubuhi.
Salama. Mambo.
Poa. Samahani, nilisikia unaulizia kwa Dobi.
Ni kweli nguo zangu ni chafu sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka nizipeleke kwa dobi zikafuliwe na zipigwe pasi. Yeah.
Basi kama hutojali nipe nikufulie. Nitakupigia na pasi kabisa.
Ila ni nyingi sasa sijui utanichaji kiasi gani.
Usiwaze. Wewe nipe tu pesa ya sabuni.
Okay. Bye. Yaani unanicheka mwanangu badala ya kunipa pole.
Huyo ndo Tabia, wauni wanamuita sukari guru, chachandu ya samaki wa kuchemsha, apigiwi anacheza. Wahenga walinena, jina huumba tabia. Yaani aliyemuita yule binti jina la Tabia, kweli kampa tabia. Ukitaka kumkosa yule binti, wewe mtongoze, hapo utamkosa. Ila akikuelewa yeye mwenyewe, utalila tunda lake. Tena utachagua wewe mwenyewe ulimenye au ulile na maganda yake. Umenielewa?
Mwanangu wewe kweli Mmakonde yani. Yaani badala ya kunipa ushauri, eh? Unanisema tena.
Mimi nilitaraji tu hayo. Ile siku ya kwanza na kupeleka pale ukalipie kile chumba kodi. Yaani lile jicho alivyokupiga, alivyokutazama, nikajua kabisa hapa simba yupo katika mawindo yake.
Kweli yule simba ndugu yangu.
Maana sikutegemea kabisa.
Bila yangu ya ndani amejilaza
Nilikuwa nimekuja kukusaidia kudeki. Ghafla tumbo likanikamata.
hofu imenijaa moyoni,
Okay.
mara alembue mara akonyeze, ili mradi aniingize majaribuni.
Pole.
E Mungu nisimamie,
Kwa hiyo umekunywa dawa?
Hapana,
Inabidi uende nyumbani. Sawa eh? Na nikakuchukulia dawa, sawa?
sitaki dawa.
Sasa utaponaje usipokunywa dawa?
Wewe.
Mimi kivipi? Tabia. Hebu subiri kwanza, subiri. Tabia, subiri basi. Tabia. Subiri basi. Tabia. Tabia nini? Tabia. Unafanya nini?
Hivi wewe ni mwanaume gani usijua kusoma alama za nyakati? Sasa basi, chagua moja. Tufanye mapenzi au nimeze funguo. Halafu nipige kelele kwa unanibaka.
Tabia. Tafadhali. Please. Yaani sikutegemea kabisa yani.
Ila umemwonaje kwenye show? Maana wataalamu wa mambo wanasema mtoto ngisi yule anakunya wino.
Wewe unamaanisha nini unaposema hivyo?
Kwa Mpalange anaenda mchawi njia tu.
Wewe sikia, mimi sio vitu vyangu kabisa hivyo.
Kweli hujapiga mswaki chooni wewe?
Sikia, niwekee movie hapa, nataka niondoke.
maana kuna karoho
Wewe unafanya nini hapo?
Ah, mpenzi, maswali gani hayo jamani? Unioni kama nafagia?
Wewe nani amekwambia ufagie hapa?
Baby, si vizuri mke mwenzangu akaja hapa kute pachafu, maana kabla ya saa 4 atakuwa ameshawasili.
Wewe nani amekwambia anakuja?
Yeye mwenyewe.
Wewe ina maana una mawasiliano na Janet?
Muda sana. Na hata hivyo amenipa kazi, ameniambia niwe na kujali.
Tabia, sitaki mazoea na mpenzi wangu, umesikia? Sitaki. Shetani wa miguu sita.
Chema mpenzi, unajua mtu akipenda chongo huona kengeza. Wapo wanaosema mapenzi ni uziwi, mapenzi ni upofu. Wewe niambie chochote tu kile, ila sitoacha kukupenda na sitoacha kuyatenda yale ambayo napaswa kukutendea. Haya ninayoyatenda ni wajibu wangu kwako. Natambua nafasi ya Janet kwako. Sitofanya chochote kile ambacho kitawatenganisha, ila wewe ndiye utakayesababisha. Tambua kitu kimoja, kwa sasa mimi ndo nimeshika mpini na wewe umeshika makali. Ngoja nikakudekie chooni.
Wewe.
amejilaza kitandani,
Wewe Tabia unataka nini wewe? Wewe unataka nini wewe?
Samahani, kuna mkaka namuulizia kahamia hivi karibuni maeneo haya. Anaitwa Chema, si unamfahamu?
Chema.
Ndiyo, Chema.
Karibu.
Asante.
Sasa nimepiga sana simu yako, naona haipatikani.
Simu imezima chaji.
Kaka Chema na wifi, kwaherini.
Aya, asante.
Pole.
Asante. Hivi unajua kidogo nipotee. Yule bodaboda uliompa maelekezo, unajua amenishusha wapi? Anishusha kule. Katika harakati za kuhangaika simu nayo ikazima chaji. Kwa bahati ndo nikakutana na yule dada. Kumuulizia, akasema anakufahamu. Ndo akawa ananileta.
Yule ni jirani yangu. Sawa eh? Maana mimi naishi hapo nyuma hapo. Mama yake ni miongoni mwa madalali wanatafuta chumba.
Mambo safi tu. Shosti, kesho nikitoka kazini nitapitia hapo kwako. Nataka nikuletee kadi ya mwaliko wa harusi yangu. Ndiyo. Mwezi wa pili ni send off, alafu mwezi wa tatu ni harusi. So unajua nyinyi nawategemea, nyinyi ndo watu zangu.
Wewe umefuata nini tena kwangu?
Nimekuletea chakula ili urudishe nguvu ulizopoteza juzi. Kocha asije kushtukia kama uliuza mechi.
Wewe nani wako mimi na shida na chakula?
Jamani, ya nini ufe Kijerumani na tai shingoni? Huu ni mtoli, unatia nguvu mwilini, na hapa juu kuna tende. Nadhani kazi yake unaijua. Wifi, nimekuletea chakula, utakula na kaka.
E Mola we niokoe, niokoe nisije zama dhambini,
Kula ushibe, kazi yako ngumu. Sawa baba.
maana na mimi mwanadamu nina roho ya kutamani.
Unajua katoto katoka ka shetani aka. Eh? Usu shetani huo.
We mtoto, we mtoto wa mama jirani, usiniingize majaribuni, tupige goti pamoja tumkemee shetani.